FC kama tawi la Simba na vitu kama hivyo. Kama mchezaji au mambo ulikuwa unasikia, uliyapokeaje na mlijiandaje kama wachezaji?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, lakini cha pili maneno yanaumiza, lakini hatukuweza kufanya kitu, hatujaweza kuongea kama wao, ila kikubwa tumekuja kucheza kwenye mechi, mechi ndo imeamua. Kwa maneno yanakaga nje, uwanjani tunachezaga wenyewe kwa wenyewe 11 na 11.
Na maneno haya nyinyi kama wachezaji huwa mnapoyasikia ni nini mnazungumza mkiwa katika training ground?
Kwamba kila mtu oya, umesikia walivyoongea, kwa twendeni tukashow kwamba sisi sio hivyo. Kwa hiyo ndo Mungu ametusaidia tumeweza kushow kwamba sisi sio nzi.
Mchezo uliopita NADO ulikuwa hujacheza, lakini umeaminiwa katika mchezo huu na ulikuwa first 11 na umesumbua sana kule pembeni. Tension yako katika mchezo mkubwa dhidi ya Simba ilikuwaje?
Mchezo uliopita kwanza nimecheza, nimeingia.
Kipindi cha pili. Ndio.
Kwa mechi kama hii nilijua kama nitacheza, kwa nimeweka focus effort ili kuweza kuisaidia timu yangu na nimeweza kushukuru Mungu tumeipata hiyo alama moja.
Unaposhinda dhidi ya timu kubwa kama Simba, pengine kwa mchezaji wenu, mchezaji kama wewe kwako inakuwa na thamani gani hasa?
Kwa sababu Azam nayo ni timu kubwa, kwa hiyo tumekutana wakubwa, kwa akikuchukulia pointi anakuwa amekudondosha kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tumeweza kugawana hivi kidogo, tumeenda step moja mbele kuliko kupoteza point kabisa.
Bato yako ilikuwa na Kapombe, hebu nielezee bato yako na Kapombe kule ilikuwaje?
Mimi sina bahati, yule blaza yangu ni mpira, tumecheza kiungwana na tumeweza kumaliza salama bila ya mtu kupata majeraha.
Idi Nado, umekuwa tangu ulipotoka majeraha, ni mashabiki wako wanasema kama kiwango kimeshuka. Maneno haya naamini unasikia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama
Sijasikia, labda wewe ndio umesema.
mchezaji unaonaje kiwango chako hivi sasa tangu umerejea?
Sema wewe. Mbona mimi naona nimefanya vizuri, na assist 4 na mabao 4, nimeweza kuisaidia timu yangu. Kwa hayo maneno kwanza mimi sijasikia, labda wewe ndo unasema.
Lakini hapo anazungumza
Basi mimi hayajanifikia.
sare dhidi ya Simba siku ya leo inawapa matumaini gani kuelekea mechi ambazo zimesalia? Azam FC ni kama tayari imejihakikishia wao wamechukua kijiji chao nafasi ya tatu.
Hapana, lolote linaweza likatokea. Mechi bado zipo nyingi, tuangalie mbele itakuwaje.
Naamini bado mko katika mbio za ubingwa.
Bado mwanangu, ligi bado haijaisha. Mpaka mechi ya mwisho ndo itaamua.
Nado, tunajua nyewe wachezaji mpo kwenye social medias. Kuna kauli ambayo afisa habari wa Simba alitoa kabla ya mechi yenu. Nataka nijue baada ya ile kauli ambayo Azam waliitwa inzi, kama wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Azam mlichukuliaje kabla ya kuja kucheza mechi ya leo?
Ni kauli ambayo imetuongeza motivation ili kupambana, ili isiwe lile neno likawa kweli. Kwa hiyo Mungu ametusaidia neno alijawa kweli.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao huwa wanadhani kwamba mechi baina yenu nyinyi na Simba ni mechi fulani ambayo pengine watu wanapanga matokeo wa nje ya uwanja kutokana na labda ama tendency ambayo mko nayo dhidi ya Simba.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Ni maneno tu, kila mtu anachoamua kuongea atakio ongea.
Nado ametoka, umetoka wewe akaingia Zidane.
Basi linaondoka jamani.
Performance aliyoifanya unaizungumziaje?
Ni nzuri, ametoka Mlangi ameingia Mlangi. Kwa hiyo performance nzuri. Poa.